Karibu Tuzo Online.
Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hii leo Haji Manara ameweza kuzungumza na waandishi wa habari ambapo ameweza kusema mengi kuhusiana na sakata lake dhidi ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, Rais Wallace Karia. Moja kati ya mambo ambayo aliweza kuzungumza Haji Manara ni kuhusiana na maneno machafu ambayo Rais Karia aliweza kuzungumza, mojawapo akisema kwamba watu wa Yanga muda huu wote wana vinyesi sehemu zao za siri, kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza hii leo Haji Manara. Lakini pia hakuishia hapo, akasema kwamba lengo kubwa ambalo la kufungiwa yeye ni ili asiweze kushiriki wiki ya mwananchi, na ameanza pia kupokea meseji kuwa kama atazungumza basi watamfungia maisha. Yeye mwenyewe Haji Manara anasema kama watanifungia maisha wao ni nani? Sasa baada ya hicho ambacho kiliweza kutokea, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia kwa ofisa habari na mawasiliano Clifford Mario Ndimbo wameweza kujibu kile ambacho kimeweza kutokea hii leo, ambapo wanasema Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Kidao Wilfred amesikitishwa na madai ya aliyekuwa ofisa wa klabu ya Yanga Haji Manara kuwa alimuomba msamaha kwa maelezo kwa rais wa TFF Wallace Karia alifanya makosa. Kidao amesema hayo si ya kweli na sekretariat ya TFF haina nafasi ya kuendelea kuzungumzia jambo ambalo tayari limetolewa uamuzi na chombo huru cha TFF. Julai 21 mwaka huu, kamati ya maadili ya TFF ilimfungia Manara kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa miaka 2, lakini pia na kumpiga faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa la kumtishia na kumdhalilisha rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia. Taarifa hiyo ambao kama nilivyokuambia imetoka kwa ofisa habari na mawasiliano. Umeweza kusikia kile ambacho amekisema Manara, lakini pia umeweza kusikia kile ambacho katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Kidao Wilfred kuzungumza kubwa kusikitishwa na madai ambayo yameweza kutolewa hii leo na Haji Manara. Tuambie kwenye comment section hapo chini maoni yako ni yapi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.